Kwa jina naitwa Amina Hamisi Abdara, maarufu Mama Lao. Huo maarufu wa Mama Lao ni kwa ajili ya kuendesha bajaji mwanamke hapa Mpanda Katavi. Ila ina historia nilikotokea, sio kama nilianza kuendesha bajaji, nilianza kuendesha bodaboda Mpanda hapa hapa Katavi. Nimehangaika sana tu katika maisha kwa kweli, mpaka nimefikia hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipoanza kuendesha bodaboda, nilianza na bodaboda moja aina ya Sanyi. Nimeendesha ndani kama ya miaka 3. Nilikuwa nimepata bodaboda zingine tatu. Ya kwangu ikawa ya nne, nilikuwa nimeajiri vijana upande wa bodaboda. Maisha yangu hayakuwa magumu, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yakawa mazuri na nikazidi kujulikana, kuonekana. Kipindi hicho nilikuwa naitwa dada bodaboda, sasa sikuitwa Mama Lao. Mama Lao nimekuja kubadilika baada ya kuendesha bajaji. Basi maisha yangu yameenda vizuri mpaka kufikia leo hii nikaanza kufanya biashara za kununua mazao, mipunga, maporini huko nalala, kuongezea hela ya bodaboda mpaka nikanunua bajaji. Maisha yangu tunasema kwa kifupi ni mazuri. Pamoja ndoto yangu haijafika. Ndoto yangu mimi mpaka leo natamani niendeshe magari makubwa, mabasi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sapota, kama ikiwa ni mwanamke anayejiamini, mwanamke ni jasiri, ambaye ni mwanamke nakubali kufanya kazi yoyote bila kuchagua kazi ya kusema hii kazi ni ya mwanaume au mwanamke, hapana. Ni malkia wa nguvu, najikubali. Na mimi ninachohusia wanawake wenzangu wasijiweke pembeni. Kuonekana kwa hivi ndio kujipa sapota. Wote tupambane. Hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Kikubwa ni kuweza kwako wewe utapojituma. Wapo wanaume ambaye hawawezi hata kazi za wanawake.
Kwa majina mimi naitwa Graciana Alex, naishi Makanyagia Nyambadwe. Napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba katika hali ya maisha yetu tulionayo kipindi hiki sasa, naomba kila mwanamke amke na ajitahidi katika shughuli za utafutaji. Tusiishi kwa kutegemea wanaume tu, tuishi kwa kutegemea, kwa kujitegemea kwanza, kujiamini sisi wenyewe kwa ajili ya kufanya biashara. Haijalishi una mtaji wa shilingi ngapi, ila inatakiwa uwe na nia na moyo wa kutoka kwenda kufanya kazi. Pili, naomba wanawake wenzangu wawe makini kwa ajili ya familia zetu. Watoto wengi hawaendi shule, ukizingatia kina mama ndio walezi wa watoto. Kwa mama, usipokuwa makini na mwanao na kumfuatilia mtoto, hatakuwa na elimu yoyote, hata yawe akikushinda. Lakini kuna kina mama wengi wanadai kwamba hawawezi kusomesha watoto wao. Ukijipanga mama kama mama, ukiwa na mtoto wako ukamwandalia maandalizi yake mapema kuanzia mdogo, kwa kiasi kidogo cha fedha au biashara unaifanya, unaweza ukapanga ukamwekea mtoto asilimia fulani ambayo itakusaidia wewe kumwendeleza huyu mtoto. Ni watoto wengi ambao wamemaliza darasa la saba wanashindwa kwenda sekondari, au wanamaliza sekondari wanashindwa kwenda chuo, kumaanisha kwamba wazazi wao hawana fedha. Lakini mama kama mama unaweza kumsomesha mwanao kulingana na jinsi ambavyo umempangilia ule mtoto na kiasi gani unampenda. Ukimpenda mwanao utamjali. Kwa hiyo nahamasisha na naomba kina mama wenzangu wote tukubali jinsi tulivyo, tujikubali ili tufanye kazi tuweze kuwasaidia watoto wetu.
Siku ya wanawake mtasema huko watatusikiliza, lakini sijai kuona kitu chochote kinasema jamani, sasa ni kwa ajili ya kina mama, labda ni nini na nini. Tunajaribu tu kujikwamua sisi kama sisi, iwapo tunaomba hata kama kuna namna moja ama nyingine kuweza kutubeba kama wanawake ili kutupa nguvu kidogo tuweze kunyanyuka, maana unakuta tunaganda na biashara ni hii ni dagaa. Hali ikiwa ngumu huku, hata familia pia zinazorota, kwa sababu nategemea nipate hapa kitu na familia yangu iweze kujikwamua ni kwenye kula, mavazi, ni kama mnavyojua. Watoto shule, shule zingine unakuta watoto wanasoma ni mbali, itakiwa kila siku mpe hela nauli, mpe hela kula, hela nauli, hela kula. Na mimi hapa niuze nipate chochote cha kukidhi mahitaji ya nyumbani na hela ya bosi pia iende kwa bosi. Kwa kweli ni changamoto. Ina maana tungepata hata kanamna fulani hivi wanawake tuweze kupata, yani unaweza ukawa hata na tumfumo tuwili tofauti, kwa sababu nategemea hapa niuze nipate kamtaji niweke hata ka sehemu kengine tena ili niweze kuwa napatia na upande wa pili. Inashindikana kwa sababu majukumu kama unavyoona, mimi nikiwa kama single mother.
Sina namna. Nawaambia wanawake tu, yani tuamke, tuamke. Swala la kuwa umekaa tu nyumbani ukiwa unategemea mume aje, unakuta mwingine bado hata mume pia hana. Yupo tu hajapata mume, yani anategemea sasa mume, tunasema michepuko siku hizi tunasema akadange dange kwanza kule ndo maisha yaendelee. Hapana, kudanga sio kazi. Kazi kujishughulisha. Watu wanafanya biashara wengi humu wanapita, mwingine anakutana na karanga mbichi, mwingine nini. Sasa hizi vitu tumeiva hivyo, mwingine mahindi. Kwa kweli wanawake tuamke. Tujishughulishe, tujishughulishe. Ukiwa unapata 200 ndio ya kwako.
Mwanamke anahangaika, lakini sisi wanawake tunapofeli ni pale unapoondoka unataka umuache mtoto kwa nani? Kwa baba. Wewe mwanamke ukinyanyuka, nyanyuka na mwanao, au kila mchicha kula na mtoto wako. Sasa unamwachia ule baba mtoto, muda mwingine ule baba hana mke wala mtoto pale nyumbani anaishi na nani? Matokeo yote kinachofuata si ndio kubaka? Alafu baadaye tunataka serikali tusaidie, tukusaidie nini? Ikusaidie nini wakati wewe umeondoka, watoto umewacha na nani? Umewacha peke yao.
Zuena.
Zuena nani?
Athmani.
Zuena Athmani.